Habari mwanafamilia wa Mautundu Online, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Moja kati ya kapo ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii na wameendelea kutikisa katika mitandao ya kijamii hususan suala lao la mahusiano ni Stephan Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kapo hii imeweza kudumu kwa kipindi cha muda mrefu, na muda huu walioweza kutumia katika hili jambo lao la mahusiano au ndoa wameweza kupata matunda mengi, na matunda hayo tumeweza kuyaona mimi na wewe. Wapo watu wengi ambao ni watu wa karibu wa Stephan Aziz Ki na vile vile watu wa karibu wa Hamisa Mobetto walioweza kusema kwamba kapo hii haitaweza kudumu takribani hata kwa miezi mitatu, kwa sababu wanadhani Hamisa Mobetto kwa Stephan Aziz Ki maybe aliweza kufata alivyonavyo mchezaji huyu ambaye ni Stephan Aziz Ki. Kubwa zaidi, Stephan Aziz Ki leo ameamua kufunguka waziwazi katika mitandao ya kijamii akiwa anaelezea suala zima la mahusiano yake na mke wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Wana ndoto nyingi na wana ndoto kubwa sana ya kufikia malengo yao, na ndio maana mpaka sasa hivi wameweza kuvumiliana na kuelewa ni jambo lipi la kufanya kwa wakati gani na ni muda gani sahihi wa kutimiza hayo mambo. Stephan Aziz Ki ameweza kumwandikisha mali zake zote ambazo anazimiliki kwa mpenzi wake, na ameandika jina la Hamisa Mobetto na amefafanua kwa undani zaidi akiwa anasema kwamba Hamisa Mobetto ameweza kumwandikisha hizo mali zake zote kwa sababu anaamini ni moja kati ya mwanamke wa ndoto yake na hataweza kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu muda walioweza kuishi katika haya mahusiano ameweza kujua ni yapi mwanamke wake anapenda na ni yapi ambayo hayapendi. Ndio maana akaamua kumkabidhi mali zote. Na Stephan Aziz Ki amesema kwamba amemkabidhi nyumba tatu ambazo nyumba hizo ni mabilioni ya fedha. Ukilinganisha na kazi ambayo anaifanya Stephan Aziz Ki, ni kazi nzuri na ina uwezo wa kumpatia mali nyingi zaidi, na ndio maana hajaweza kufikiria kwamba atakuja kusalitiwa na mwanamke huyu, kwa sababu watu wengi wamesema kwamba mwanaume huyu anataka kurudia makosa ambayo alikwisha kuyafanya huko nyuma. Wewe kama shabiki una lipi la kuwaambia wanandoa hawa? Kwa sababu watu wengi wanawafuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wameshaona kwamba watu hawa ni kioo cha jamii na kuna mambo ya kujifunza kupitia wawili hawa. Dondosha komenti yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.